Kwa hivyo kama itakuwa mtu ndiyo dunia ndo lengo lake na kimbilio lake na juhudi zake,
Kwa kila nafsi kwa vile ilivyochuma, na hawatodhulumiwa chochote.
jamani, anakufa huyo, ndo mnaona roho inatoka hiyo, mbona mpaka sasa hivi kaelekea huku?
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsinu, fanyeni wema, tendeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kutenda mema. Na wema kama walivyoeleza wanaovyuoni, al-ihsan imegawanyika sehemu mbili, al-ihsan baina al-abdi wa rabbih wal-ihsan baina al-abdi wa al-akhar. Yani ni mja kufanya ihsan baina yake na Allah, hii ni ihsan mbali, na kuna ihsan baina ya mja na mwingine, baina ya wewe na mkeo, baina ya wewe na babako na mamako, baina ya wewe na rafiki zako. Hizo ni ihsani nyingine. Sasa ihsan maana yake ni nini? Ikiegemezwa kwa Allah itakuwa maana yake ni an ta'budu Allah kaannaka tarahu, ni wewe ukisimama ukiwa unamwabudia Allah subhana, umwabudie kana kwamba unamuona kwa utulivu, kana kwamba wewe wamuona huyu hapa mbele yangu. Fa in lam takun tarah, sasa ikiwa humuoni na ndio uhalisia ulivyo, basi jenga itikadi, jenga imani, fa innahu yarak, yeye anakuona wewe. Weka principle ya hali ya juu. Ukisoma Qur'an soma kwa utulivu, usifanye papara. Ukirukuu rukuu kwa utulivu, usifanye papara. Yani fanya kile kitu katika upeo wa uzuri wake. Al-ihsan, umwabudie Allah mpaka katika level hiyo. Wengi sisi bado hatujafika hiyo. Sisi tunaswali humu, alafu tuna mambo kibao nje huko tunayawaza kibao. Tayib, al-ihsan baina al-abdi wal makhluqin, ihsan baina ya mja na viumbe. Sasa ni mtu kutimiza lile jambo ambalo yeye ana mafungamano na mwenziwe, jambo lolote ambalo mimi na wewe tuna mafungamano nalo, basi hakikisha wewe walitimiza lile jambo katika makubaliano tuliyokubaliana. Ihsan. Ikiwa wewe unaishi na mkeo, mnafanya tendo la ndoa, wewe utakuwa umfanyie ihsan mkeo na mkeo akufanyie ihsan wewe. Nini ihsan pale? Ni kila mmoja ahakikisha anamtimizia mwenziwe mpaka anafika pahala pa kuridhika. Hapa ndo amemfanyia ihsan mwenziwe. Ikiwa mmoja ataridhika halafu mmoja hajaridhika, hapa maana yake yule ambaye hakumridhisha mwenzio hakumfanyia ihsan. Ihsan ni kuamiliana na mwenzio katika lile jambo na kumtimizia haki yake kwenye lile. Ikiwa mimi ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi, ili nikufanyie ihsan, nihakikishe na kusomesha katika mifumo ambayo mpaka unanielewa, hii nimekufanyia ihsan. Usiponielewa au nisipotumia mifumo mizuri ya kukuelewesha, maanake kwenye kunielewa itategemea na fahamu yako. Mimi kutumia lugha na mifano mpaka akili yako ikae stable, nisipofanya hivyo sijakufanyia ihsan. Hivyo hivyo wewe kama ni mwanafunzi, ili unifanyie mimi ihsan, usikilize, ukae kwa utulivu, usishughulike na mambo mengine, yani uwe concentration yako yote iko kwangu. Hii ndiyo ihsan baina ya pande mbili hizi. Wakati unaamiliana na mtu, lile jambo ambalo unaamiliana naye lifanye katika upeo wa kulitimiza, kumtimizia haki yake wale bwana. Ndio Allah anasema wa ahsinu, fanyeni ihsan, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kwenye kufanya huu wema ndiyo kwenye maudhui ambayo tunaishi nayo, itamtengezea mtu mazingira mazuri kuanzia duniani na mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ifikie pahala Akiondoka duniani watu wanamsema kwa mazuri. Yule mke ambaye ulikuwa ukimfanyia ihsan, ukiondoka duniani, hata kama ataolewa na wanaume wengine, neno lake litakuwa hili moja tu: mume wa kweli alikuwa ni yule, mume hasa ni yule. Hata wengine wanazunguka wanakuwa wanarudi, lakini akikaa pahala pekee akasema da, yule ndio alikuwa ni mume. Ana ihsan katika maisha ya mke na mume. Hivyo hivyo baina ya watu, marafiki, majirani na hivi na hivi, watu watakao watasema kaondoka mtu duniani, wacha mchezo, kuna kitu kimepungua hapa mtaani hapa, kuna mtu kapungua hapa. Lakini ikifikia pahala watu wakisema alhamdulillah kafa, salala, hiyo ni hali mbaya sana. Alhamdulillah kafa, njooni njooni, kuna karamu, kuna pilau. Pilau la nini? Kafa yule mtu, tunasherehekea. Imefikia hivyo. Hiyo ni hali mbaya sana. Tumeanza kutaja jana kwamba hiyo ni hali mbaya, na leo tunaikamilishia kwa hadithi takriban mbili ambazo zinatajwa katika masala haya. Kutoka kwa Abil Aswad Duali radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ataitu al-Madina, nilikuja katika mji wa Madina, waqad waqa'a biha maradhun, na ikawa imetokea katika mji wa Madina maradhi ndani ya mji, yani maradhi yale maradhi ya kuambukiza ya kuua watu, yani kama corona vile na nini na nini, vipindupindu. Wahum yamutuna mautan dharia, na wao watu wa Madina wanakufa vifo vibaya sana, vya haraka haraka, vya papo kwa hapo, watu wanakufa kisawasawa. Fajalastu ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, nikakaa kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Famarrat janaza, pale pale likapita jeneza. Fa uthniya khairan, lile jeneza likasifiwa kwa mazuri, yani yule aliyomo ndani ya jeneza akasifiwa kwa mazuri. Da, fulani kaondoka bana, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa ni mtu wa ihsan kwa watu. Faqala Umar wajabat, Umar akasema wajabat, limewajibika hilo jambo. Faqultu, Abul Aswad Duali anasema aliposema vile na mimi nikasema kumwambia Umar, ma wajabat ya amira almu'minin, ni kitu gani hicho kilichowajibika ewe amirul mu'minin? Anasema nilipomwambia vile, faqala Umar akasema, qultu kama qala an-nabiy, mimi nimesema kama alivyosema Mtume, yani kama tulivyoona katika riwaya za jana. Tumeona Mtume alisema mara tatu, wajabat wajabat wajabat. Kisha huyu huyu Umar ndo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lilipita jeneza zuri likasifiwa mazuri ukasema hivyo, likapita jeneza baya likasifiwa mabaya ukasema hivyo, maana yake nini? Umar ndo aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo aulizwa yeye vile vile, mbona umesema wajabat, imewajibika, imethibiti? Asema Mtume kasema, ayyuma muslimin, muislamu yoyote, shahida lahu arba'atun bikhairin adkhalahu Allahu aljanna, watu wanne wakimshuhudilia kwa kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi. Wanne. Na tumetaja jana, si watu wowote wowote tu, watu wa kokota okota tu, wavuta bangi mitaani wala mirungi, nao wakae waseme, ah, jamaa alikuwa mwamba kweli. Nini mwamba vipi? Alikuwa hawezi kukuta umekaa huna pesa ya kula mrungi isipokuwa atakununulia. Ndio hivyo wanamsifu hivyo. Sasa hivyo sivyo eti. Kwa hivyo kwenye kusifu kuna vipimo vinavyozingatiwa, kwa sababu kila mmoja na matamanio ya nafsi yake na kila mmoja na maisha yake yalivyo. Kwa hiyo watu wema ndio wanaozungumzwa hapa, waadilifu wacha. Sasa anasema wanne Allah atamuingiza peponi. Qulna, sisi tukamwambia Umar, wa thalatha, na kama watakuwa watatu je? Qala wa thalatha, akajibu Mtume swalla sallam, ndio watatu vile vile. Qulna, tukasema tena wathnani, na wawili.
Qala wathnani, Mtume akasema na wawili vile vile. Thumma lam nasalhu fil wahid, asema kisha hatukumuuliza tena kuhusu mtu mmoja. Yani mtu mmoja akikaa akitoa ushahidi wa kheri juu ya yule maiti. Kwa hivyo hadithi hii ikajulisha kwamba watu wanne, watatu, hata wawili, idadi ndogo ya mwisho, wakikaa tu wakawa wanazungumza kuhusiana na kheri za yule bwana, basi hiyo ni ishara ya kwamba huyo mtu mzuri. Na hadithi imekata kauli ya mkato, adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Wa in asabahu ma asabahu qabla dhalik, hata kama atafikwa na adhabu kabla ya kuingia peponi. Maana kuna watu madhambi yao ni mengi, yale madhambi yao ni mengi kuliko mema yao. Siku ya Kiyama ikipimwa, mema yakija chini yakiwa mazito, faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, hao ndio wamefaulu, huyu anakwenda peponi huyu, kwa sababu haya mema yake ni mengi, ni mazito kuliko haya maovu. Haya maovu yakija chini, hata kama haya mema ni mengi kiasi gani, maovu yakija chini, huyu lazima anastahiki kwenda kwanza kuadhibiwa motoni kwanza. Kwa nini haya maovu yaje chini? Na ilikuwa binadamu akitenda ovu moja anaandikiwa moja, akitenda wema mmoja anaandikiwa 10, ndio mwanzo wa malipo 10. Kwa nini hizi moja moja zishinde 10 10? Kwa nini? Ili swali. Kwa nini hizi moja moja ukitenda kosa moja linaandikwa hivyo moja moja moja, halafu ukitenda jema moja 10 10, ndio mwanzo. 10 sio mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mathal ladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Angalia mfano wa wema. Mtu anasema Allah, mkulima anaichukua punje moja, mathalan punje ya mtama au punje ya mchele au punje chochote, akaifukia katika ardhi, mbegu moja, ile mbegu ikatoa mche ikaota. Ilipoota ule mti sasa ushakuwa mkubwa, ukatoa mashuke 7. Yeye kafukia punje moja ya mtama, ule mti ukatoa mashuke 7, ambao kwenye kila shuke kuna punje 100. Maana yake nini hapo? Maana yake wewe ukifanya wema mdogo sana kama huo punje moja, Allah anaweza kukulipa hivyo kwa 700. Wallahu yudhaifu liman yasha. Sio hapo mwisho, Allah anamzidishia malipo yule anayemtaka. Inategemea wakati unafanya ule wema, imani yako ilikuwa vipi, ucha Mungu wako, ile ikhlasi yako, kutafuta kwako radhi za Allah zilikuwa kiwango gani? Allah anaongeza ule malipo. Sasa iwe moja moja zako wewe ndiyo zinashinda hivyo, bila shaka Allah tuhifadhi, atastahiki kuadhibiwa. Lakini haya, ende akaadhibiwe kwa kiasi cha madhambi yake, iko siku lazima atakwenda peponi kwa sababu ya zile guarantee alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ukifanya hivi lazima utakwenda peponi, ikiwa hivi lazima utakwenda peponi. Na hili tunalozungumza hivi sasa, ikiwa mtu kweli watu wema duniani watamshuhudilia kwa mema yake kiuadilifu, basi huyu pepo anayo tu, hata kama Allah anajua siri zake, siri zake pengine ziko huko kubwa zaidi, zimechafuka. Angalia hii riwaya ya mwisho inasema hivi: ma min muslimin yamutu fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi aladallin, hakuna muislamu yoyote atakayekufa kisha wakatoa ushahidi kwake yeye watu wanne katika watu wa nyumba za majirani zake wale anaoishi nao. Manake hawa majirani hawa ndio kila kitu, wanajua siri kubwa. Kama hapa msikitini, unaona hapa tumekutana hapa sote wema hapa sote masahaba hapa. Ukitoka kwa Abubakari umekuja kwa Omar, ukitoka kwa Omar umekuja kwa sote masahaba hapa tume hapa kwa wema wetu. Haya, sasa toka hapa nenda kwa majirani zetu kaulize, bwana ule vipi? Sikia hiyo kasheshe. Kuna watu subhanallah, ikianza majirani wakianza kufungua vinywa vyao kuhusu wao, hatari kubwa, na hiyo ni mbaya sana kwa Muislamu. Majirani wanne Wakitoa ushahidi mzuri, annahum la ya'lamuna minhu illa khaira, wakisema kwamba sisi hatuna tunalolijua kwa huyu mtu isipokuwa ni khairi. Illa qala Allahu tabaraka wa taala, isipokuwa Mwenyezi Mungu husema qad qabiltu qawlakum au qad qabiltu bishahadatikum. Mwenyezi Mungu husema hivi, nimekubali maneno yenu, yani wale waliotoa ushahidi, nimekubali ushahidi wenu kwamba huyu mtu namuweka katika mazingira mazuri kwa ushahidi wenu. Na jana tumeona katika hadithi ya Mtume, Mtume anasema almu'minuna shuhadaullahi fil ard, waumini ndio mashahidi wa Allah katika ardhi. Sasa Allah anasema nimekubali huo ushahidi, wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, na nimemsamehe yale ambayo nyie hamyajui. Maanake kuna mambo hamyajui nyie, ni siri anayofanya. Nyinyi mnaamiliana naye vizuri, ndio maana mnamsifu hivyo, alhamdulillah, lakini kuna siri zake hamzijui. Sasa kwa sababu ya ushahidi mzuri mlioutoa, yale msiyoyajua pia nishamsamehe. Wako watu watapata ofa hiyo kwa sababu ya ule ushahidi mzuri utakao. Hasa kuna wengine huenda wasipate ofa hiyo, huenda wasisamehewe yale ambayo watu hawayajui, bimaana Allah atawaadhibu kwa yale ambayo hakumsamehe, lakini itafika wakati hii adhabu itastop, atakuja kumuingiza tu katika wema, kwa sababu ahadi ishatolewa. Watu wema wakitoa ushahidi kwamba huyu ni mwema, huyu ni mja mzuri, basi pepo iko, lazima hiyo itakuwa. Kwa hivyo hapa tunaona kuna wajibu wa kuishi na watu vizuri, wa kuishi na watu vizuri, na kama wanavyosema wenyewe, maisha ni hadithi, maisha ni hadithi. Vile utakavyoishi ndivyo utakavyohadithiwa. Basi jalia stori yako iwe ni stori nzuri. Ukiondoka tu ndo stori inaanza, alikuwa, alikuwa, alikuwa. Watu wapige mifano mizuri kuhusu wewe, watu wasije wakawa wanapiga mifano mibaya. Kila wakitaka kutaja mfano mbaya wanaanza kutaja kama fulani, mfano mbaya kama fulani, fulani huyo wewe. Hii itakuwa ni mbaya sana. Wanaktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.